Bwana Yesu asifiwe. Amina. Inapendeza tena kuwa hapa jioni hii na tunamshukuru Mungu kwa sababu ya wema na fadhili zake ambazo ametufanyia mpaka sasa. Niwashukuru wanenaji wenza ambao wametangulia mbele yangu kwa sababu ya vipindi ambavyo wamevileta kwetu. Ninaamini ya kwamba unazidi kubarikiwa na neno la Mungu linazidi kuwa lepesi kwako, na unaona jinsi Mungu amejifunua katika neno lake katika umakini wa hali ya juu ambao kila mwenye nia ya kuelewa ataweza kuelewa. Asanteni sana wanenaji kwa sababu ya masomo ambayo mmeyapeperusha tayari. Nami sasa muda huu nasimama kwa zamu yangu ili kwamba nilete hili neno tena, nikitumai kwamba Mungu anaenda kuzungumza pamoja nasi sote. Tuinamishe vichwa kwa kicho tunapoomba, tuingie katika somo la jioni hii ya kipekee. Mungu na Baba yetu unayetupenda, tunakushukuru kwa sababu ya upendo huu mkuu na wa ajabu. Umetupatia nafasi nyingine tena tujihudhurishe mbele zako katika viwanja hivi, na tena tusikie kutoka kwako na kwa neno lako lenye uhai, lenye nguvu ya kuyabadilisha maisha yetu. Asante kwa sababu ya vipindi ambavyo vimetangulia. Nami ninaposimama ninaomba unitumie kwa zamu hii. Ninapokuinua wewe mwana kondoo wa Mungu unayezichukua dhambi za ulimwengu, ukachukue dhambi za watoto wako bila kuziacha zangu, ukatuvute sote kwako kwa damu yako ya thamani, na hatima yake tamaa ya mbingu hiyo imekuzwa katika mioyo yetu, na tamaa ya haki hiyo imefishwa katika mioyo hiyo. Asante kwa sababu ya kutusikia na kutujibu, ndivyo tuombavyo kwa imani katika jina la Yesu Kristo. Amen. Asante. Somo letu jioni hii ya kipekee nimelipatia mada ambayo ni swali. Ninakuuliza, omega yako itakuwaje? Omega yako itakuwaje? Ndilo swali ambalo nauliza jioni hii ya kipekee. Omega yako itakuwaje? Katika Kizungu wale watoto wa chekechea wakianza kufunzwa, wanafunzwa vitu ambavyo vinaitwa alphabets. Za Kizungu ya kwanza ni A na ya pili ni Z, ama ukipenda Z. Nasema Gen Z wametoa hiyo huko. A na Z ya mwisho. Lakini katika alphabet za Kiyunani ya kwanza ni alpha na ya mwisho ni omega. Kumaanisha tunapozungumza kuhusu alpha tunazungumza kuhusu mwanzo. Tunapozungumza kuhusu omega tunazungumza kuhusu mwisho. Sasa jioni hii natamani nikuulize kwamba wewe msikilizaji wangu mpendwa, kila mtu huwa yuko na alpha ya maisha yake. Kila mtu anayenisikia leo ako na alpha ya maisha yake. Mwenyezi Mungu alikupatia nafasi ya kuzaliwa baada ya kuumbwa kwa mkono wake wa ajabu, na umekuwa na alfa ya maisha yako. Umepiga hatua tu kadhaa katika alfa ya maisha yako. Ulianza, umepiga hatua, wengine hatua chache kama wadogo waliopo hapa, wengine hatua nyingi kama wale ambao wako hapa pia watu wazima. Lakini either way, tulipoanza maisha tumepiga hatua kadhaa. Kila ambacho nina uhakika ni kwamba kila mmoja aliyoko hapa bado hajaiona omega yake. Kila mmoja anayenisikia jioni hii ya kipekee hajaiona omega ya maisha yake, hajaona mwisho wa maisha yake. Ndio maana Roho wa Mungu amenisukuma kukuuliza swali, omega yako itakuwaje? Na swali hili tutalijibu na mfano ambao Yesu Kristo alimtamka. Kitabu cha Luka sura ya 16, tutaanzia mstari wa 19 tutafikia hadi 26. Luka 16 tutaanzia mstari wa 19 tutaenda hadi mstari wa 26. Tunauliza swali, omega yako itakuwaje? Soma twende, inasemaje?
Biblia inasema, Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi, na kula siku zote kwa anasa.
Sawa. Sawa.
Na maskini mmoja jina lake Lazaro Mlangoni pake ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri.
Sawa. Endelea kusoma.
Hata humbwa wakaja wakamramba vidonda vyake, ikawa yule maskini alikufa.
Sasa nataka usikizie kwa makini zaidi ya namna ambavyo umekuwa ukisikizia kutokea hapo. Baada ya Yesu kuzungumza kuhusu watu wawili, amempatia wa kwanza jina Lazaro, na huenda ni kwa sababu Lazaro alikuwa ni kipenzi sana cha Yesu Kristo akiwa hapo ulimwenguni. Unajua Biblia wakati fulani mtu akamwambia Yesu, nataka nikufuate. Alafu Yesu akamwambia, mbweha msituni wana pango lao na hata ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana mahali pa kuweka kichwa chake. Unajua Yesu alipochukua binadamu ili kwamba atufie msalabani na kutuokoa, aliishi katika ulimwengu huu pasipo na official residence, bila mahali haswa ambapo alikuwa anaishi. Haswa alipofika ule umri wa kuwa katika huduma ya hadhara, public ministry, hakuwa na mahali official pa kuishi. Alitegemea radhi ya marafiki ili kwamba waweze kumaccommodate. Mwandishi ninayempenda nje ya Biblia, utakuja nikwambie ni nani na kwa neema ya Yesu Kristo nikutume utafute kitabu kimoja wako chake, kitakubariki sana. Asema ya kwamba licha ya Yesu kutokuwa na mahali pa kuishi official, mahali alifeel comfortable zaidi kupatikana ni nyumbani kwa Lazaro, Martha pamoja na dadake Mariamu. Hapo Yesu alifeel very comfortable. Hapo hakunena kwa mifano, hakunena kwa mafumbo, alinena wazi wazi. Yaani kama Yesu angalinena zile habari ambazo mchungaji Mnene anafunza hapa kwa Lazaro, hangesema pembe ndogo. Yeye angesema moja kwa moja Rumi ya kiroho itajitokeza, moja kwa moja ufalme huu utajitokeza. Alikuwa anazungumza pasipo woga hapo. Sio kisa halisi, ni mfano tu ambao Yesu anatumia kufundisha kitu cha maana sana, na nitakupatia sababu kwa nini ni mfano. Haya, teremka. Biblia inasema nini katokea? Biblia
Akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu.
Anza mstari huo tena upya. Biblia inasema
Biblia inasema palikuwa na mtu mmoja tajiri.
Usiende huko mbali, akafa. Maana ambapo anakufa, hapo ambapo anakufa.
Hata umbwa wakaja wakamramba vidonda vyake.
Sawa.
Ikawa yule maskini alikufa.
Maskini alikufa,
Akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu.
akachukuliwa na malaika hadi kifuani pa Ibrahimu. Tulia. Kama hichi ni kisa halisi na watu wakifa wanachukuliwa watakatifu kifuani pa Ibrahimu, kifua cha Ibrahimu ni kikubwa kiasi gani ili kwamba kiweze kupokea watu wote ambao wanachukuliwa? Kifua cha Ibrahimu kwani kinatoshana vipi kiasi cha kwamba kila mtakatifu anayekufa anachukuliwa anapelekwa kifua cha Ibrahimu? Jambo la kwanza hilo haiwezi kuwa mfano halisi. Teremka twende, inasema
Yule tajiri naye akafa, akazikwa.
tajiri pia akafa, akazikwa.
Basi kule kuzimu aliyainua macho yake
Basi kule kuzimu tajiri akainua macho yake.
alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake.
Sawa. Sawa. Endelea kusoma.
Akalia akasema, Ee Baba Ibrahimu,
Akisema nini? E Baba Ibrahimu, unihurumie,
nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu,
Sawa. Tulia hapo. Biblia inasema kwamba huyu tajiri alipokufa yeye alienda kuzimu, yani jehanamu, kulingana na kisa hicho. Hasa anapokufa anamwomba Ibrahimu amtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini ili atulize moto wa jehanamu. Nikuulize, unafikiri ncha ya kidole inaweza kutuliza moto wa jehanamu? Haiwezekani. Kumaanisha huu ni mfano tu ambao Yesu alikuwa anautumia kufanya ama kufundisha swala la kipekee sana. Swala gani hili? Teremka twende. Sawa.
kwa sababu ninateswa katika moto huu.
Teremka kabisa.
Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema
Mwanangu,
Yako.
Sawa.
Na Lazaro vivyo alipata mabaya.
Sawa.
Na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo,
Zaidi ya hayo, sikia,
kati yetu sisi na ninyi,
kati yetu sisi na ninyi
kumewekwa shimo kubwa,
kumewekwa shimo kubwa. Kizungu inasema there is a great gulf fixed. Kumewekwa shimo kubwa. Sawa.
Ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu,
wanaotaka kutoka huku kwenda kwenu, hawawezi,
wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu.
Wanaotaka upande huu mwingine wasiweze pia. Sikiliza, Yesu akipeana mfano huu alitamani kupeana somo la kipekee sana. Somo gani? Ya kwamba mwanadamu ana nafasi ya kubadili uchaguzi wake tu ajapo na uhai. Nasema tena, mwanadamu ana nafasi ya kubadili uchaguzi wake tu wakati bado yuko hai. Yaani mwanadamu akifa hana nafasi ya kubadili uchaguzi wake. Ndio maana fungu linasema kuna shimo kubwa kati ya walio kuzimu na walio mbinguni, hawawezi kuvuka pande zingine mbili. Kwa nini? Maisha yao yamekatika, hawawezi kubadili uchaguzi wao. Najaribu kusema nini, msikilizaji wangu mpendwa? Nafasi ya kipekee tuliyo nayo sisi ambao tuko katika viwanja hivi vya Customs na wanaonisikiliza katika sehemu tofauti, nafasi ya kipekee tuliyo nayo ya kuchagua mahali ambapo tutakaa milele ni wakati bado tuko hai. Uhai ukituondoka, nafasi hiyo pia inatoweka. Maisha yakikatika, nafasi hiyo pia inakatika. Sikiliza, this is your opportunity kudetermine omega yako itakuwa vipi. Nafasi yako, sikiliza, ya kutathmini omega yako itakuwa vipi ni wakati bado uko hai. Manake ukifa hauna nafasi ya kubadili mwisho, ya kubadili uchaguzi wako, ya kubadili unachotaka. Nafasi ya kipekee tuliyo nayo ni wakati bado tupo hai. Kama kipengele hicho kimeeleweka, wapendwa, nisikie tukisema amina. Lakini shetani amepumbaza yamkini ulimwengu sehemu kubwa kabisa, sehemu kubwa kabisa amepumbaza kuamini ya kwamba kuna maisha bado yapo baada ya mtu kufa. Jinsi ametunga uongo kwa kuibadili Sabato, kuiondoa siku ya saba Jumamosi, akaihamisha siku ya kwanza. Jinsi ametunga uongo akatoa ubatizo wa kuzamishwa ndani ya maji, akaleta wa kunyunyiza. Jinsi ametunga sarakasi nyingi, ndivyo amewaaminisha wanadamu ya kwamba mtu akifa bado ana nafasi ya kuendelea kuishi. Sivyo Biblia inavyofunza. Biblia inafunza ya kwamba kuna mwanzo wa maisha unapozaliwa, kuna mwendo na safari ya maisha inayoendelea, lakini mwisho wa maisha ukifika, ukisakata roho, hauwezi kubadili uchaguzi tena. Waislamu watakwambia swali kabla haujaswaliwa, kwa sababu ukishakufa haiwezekani kuswali tena. Kilichosalia ni kuswaliwa tu, na actually hata hiyo sala unayofanyiwa baada ya kufariki haiwezi kubadili chaguzi ambazo ulizifanya wakati uko hai. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Ayubu anauliza swali, Ayubu 14 mstari wa 14 sehemu ya kwanza peke yake. Ayubu 14 mstari wa 14 sehemu ya kwanza, Ayubu anauliza hivi, soma twende. Aha.
14:14 Ayubu.
Amina, soma.
Biblia inasema, hata kufunguliwa kwangu kunifikirie.
Inasema Okay. Endelea, actually kwa sehemu ya pili. Teremka tu tufike kwa sehemu ya pili. Inasema
mtu akifa, je, atakuwa hai tena?
mtu akifa, je, Atakuwa hai tena? Ayubu anauliza. Asante, Mungu akubariki. Mtu akifa, je, atakuwa hai tena? Hilo ndio Swali ambalo Ayubu analiuliza, na huyo huyo Ayubu ako na jibu tena, ana jibu la swali hilo ya kwamba je, kuna uwezekano mtu akifa awe hai? Ayubu 7 mstari wa 8 teremka hadi mstari wa 10. Ayubu 7 mstari wa 8 teremka hadi mstari wa 10. Msikilizaji wangu mpendwa, natamani somo la leo likuzamie, ulielewe sana. Maanake unajua shetani siku za mwisho, hii ni mbinu mojawapo ataitumia sana. Tofauti na utakaso wa Jumapili, siku ya kwanza ya juma, silaha ya pili ambayo shetani ataitumia ni kuaminisha watu ya kwamba mtu akifa hajakufa, mtu akifa bado anaweza kurudi, mtu akifa bado anaweza kufanya mageuzi na chaguzi tofauti. Ayubu 7:8 teremka hadi 10. Biblia inasemaje?
Jicho lake huyo anionaye,
Jicho lake huyo anionaye
halitaniangalia tena.
Anasema mtu akifa jicho lake halitaniangalia tena. Twende.
Macho yako yatanielekea, lakini sitakuwapo.
Sawa. Teremka.
Kama vile wingu likomavyo na kutoweka, ni vivyo huyo ashukaye kuzimuni.
Tulia. Kuzimuni katika fungu linamaanisha kaburini. Kaburini. Anasema kama jinsi wingu linavyotoweka ndivyo huyo anayeshuka futi 6 chini kaburini. Soma, anasemaje?
Hatazuka tena kabisa.
Hatainuka, hatazuka tena kabisa. Twende.
Hatarudi tena nyumbani kwake.
Hatarudi tena nyumbani kwake.
Wala mahali pake hapatamjua tena.
Wala mahali pake hapatamjua tena. Biblia ipo wazi tu ya kwamba mtu akifa hawezi kurudi tena. Mtu akifa hawezi kugeuza chaguzi zake tena. Mtu akifa anasalia katika hali hiyo tu. Ndio maana nakuuliza usiku huu wa kipekee, wakati bado una uhai, wakati bado una nafasi ya kufanya uchaguzi, wakati bado una nafasi ya kumpokea Yesu Kristo, nafasi hizi za maisha unazitumia vipi? Nafasi hizi za uzima unazitumia vipi? Nafasi hizi ambazo Mungu amekupatia uhai, unapumua oksijeni bure pasipo kulipa hata shilingi moja, nafasi hizi unazitumia vipi? Inasikitisha kama tunazitumia kwenye anasa za ulimwengu huu. Inasikitisha kama tunazitumia katika vikao vya usengenyaji. Inasikitisha kama tunavitumia katika mangwe na vyumba vya anasa. Maanake nafasi ambayo Mungu ametupatia ni ya kipekee sana. Maanake anasema ikitoweka hauipati tena, ikiondoka imeenda hivyo kabisa. Amsikie Sulemani naye. Hili fungu ndilo sitaki usahau kati ya mafungu yote, maanake linajibu swali hili moja kwa moja kabisa. Kitabu cha Mhubiri 9 mstari wa 5 na mstari wake wa 6. Mhubiri 9 mstari wa 5 na mstari wake wa 6. Sikia jinsi Sulemani azungumzivyo kuhusu hali ya mtu anapokufa. Anasemaje? Twende.
Mhubiri 9:5. Biblia inasema, Kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa.
Amina, twende. Kwa sababu Tulia, sisi tulio hai, sikia, Yesu akikawia, maisha yakiongezeka, tunajua ya kwamba tutakufa. Sisi tulio hai, japo kweli sio wote watakaokufa, ndivyo Biblia inavyofunza, lakini sisi tulio hai tunajua kuna uwezekano. Wengine ambao wananiangalia usiku wa kipekee, miaka 20 baadaye huenda hawatakuwepo, miaka 10 baadaye huenda hawatakuwepo. Nimechukua muda mwingi, huenda hata masaa 24 yajayo huenda mmoja wetu asikuwepo. Huo ndio kweli mchungu wa penzi. Walio hai wanajua ya kwamba watakufa. By the way, jifunze, jifunze unapoondoka kwako asubuhi, jikabidhi kwa Yesu. Ukirudi tena salama, mshukuru Mungu kwa kurudi tena. Ni nafasi ambayo Mungu amekupatia tena. Sulemani anasema walio hai wanajua ya kwamba watakufa. Sawa, soma sasa.
Lakini wafu,
Lakini wafu, yani waliokufa, wafu,
hawajui neno lolote.
Hawajui neno lolote. Wafu hawajui neno lolote. Aliyekufa hajui chochote, ndio Biblia inavyofunza. Haya, sikia mstari wa 6 inasema,
Sitamaliza hiyo tano.
Sawa, maliza. Mungu akubariki.
Wala hawana ijara tena.
Wala Hawana ijara, yani hawana kazi tena. Soma.
Maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
Kumbukumbu lao limesahauliwa.
Mapenzi yao na machukio yao.
Mapenzi yao na machukio yao.
Na husuda yao.
Na husuda yao.
Imepotea yote pamoja.
Imepotea yote pamoja naye. Sikiliza, ukisikia mdeni wako amekufa, sherekea. Ukisikia mtu ambaye alikuwa anakudai amekufa, sherekea. Sisemi watu wasilipe madeni, lakini mtu akifa kama alikuwa anakudai na hakuna mtu ana ujumbe huo, hilo deni limeenda, limeenda hivyo, manake limesahaulika. Labda awe alimjuza mtu kabla afe. Najaribu kusema nini? Biblia inasema kwamba mtu akifa amekufa. Msiondoke hapa mpige magoti mseme Mungu tunaomba wale wanaotudai wote wafe katika jina la Yesu. Hapana, lipeni madeni. Kwa hivyo Biblia inafunza ya kwamba mtu akifa hajui neno lolote, machukio yake, mapenzi yake, chuki yake yote haimo. Hayamaliza fungu ile gonga msumari kabisa, inasemaje?
Wala hawana sehemu tena katika jambo lolote
Wala hawana sehemu tena katika jambo lolote. Maliza.
Lililofanyika chini ya jua.
Lililofanyika chini ya jua. Kama hilo fungu limeeleweka, nisikie ukisema amina. Biblia inafunza kwamba waliokufa hawana sehemu tena. Afrika wenzangu, tusikilizane, maanake sisi ndio swala hili limetuvamia kushinda sehemu zingine nadhani. Anasema waliokufa hawana sehemu tena juu ya chochote kinachofanyika chini ya jua. Kama ni mama alikufa na mume wake akaamua kuoa mke mwingine, anawatesa watoto wake, hawezi kurudi kuwasaidia, hawezi. Kama ni mume alikufa na kisa mke wake akaolewa ama akarithiwa na huyo mrathi, anawatesa watoto na kufuja mali yake, hawezi kurudi kutetea, hawezi, hawezi. Ndivyo Biblia inavyofunza, hawezi kurudi kutetea. Mtu akifa amekufa. Leo nikilala usingizi wa mauti, leo ukilala usingizi wa mauti, yangu kwisha, yako kwisha. Hatuwezi kubadili uchaguzi tena wa maisha. Ndio maana nakuuliza, kama bado tungali hai, tunatumia vipi fursa zetu tukiwa hai? Lakini swali ni, kwa nini mtu akifa hawezi kurudi tena? Hilo ndilo swali. Kwa nini mtu akifa haiwezekani yeye kuja kufanya badiliko? Sikiliza, kifo ni kinyume cha uumbaji. Kifo ni kinyume cha uumbaji. Ili ujue nini hutokea ili mtu afe, sikia Biblia inasema nini ilitokea ili mtu aumbwe. Mwanzo 2 mstari wa 7. Mwanzo 2 mstari wa 7. Sikiliza jinsi Biblia inavyofunza. Nini ilitokea ili mtu aumbwe? Ninaipenda Biblia, namna ambavyo inatatua mashaka na maswali yetu, namna ambavyo inatutoa gizani. Jamani, mtu aseme amina kwa sababu neno la Mwenyezi Mungu. Soma Biblia inasemaje?
Inasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi, kwa mavumbi ya ardhi. Sawa, twende.
Akampulizia puani pumzi ya uhai.
Akampulizia Puani pumzi ya uhai.
Mtu akawa nafsi hai.
Mtu akawa nafsi hai. Yaani Mungu alitumia vumbi la ardhi akamfanya mtu, kuweka kila sehemu ya mwili sehemu yake, kichwa akaweka, mikono akaweka, magoti akaunganisha, mifupa, mishipa ya damu akaweka kila kitu sehemu yake. Sasa kikawa ni kiwiliwili kisichokuwa na uzima, udongo, kila kitu kimewekwa sehemu yake ili awe na uhai. Biblia inasema kwamba akampulizia puani pumzi ya uhai, mwanadamu akawa nafsi iliyo hai. Kumaanisha ili mwanadamu awe hai, kinachompatia uhai ni pumzi ya uhai. Pumzi ya uhai. Pumzi ya uhai ikiondoka, wacha nikuulize swali, wewe unijibu sasa. Mungu alitumia mavumbi, kwenye mavumbi akapuliza pumzi, kisha yale mavumbi yakawa na uhai. Sasa nikuulize, kile kinachompatia uhai ambacho ni pumzi kikiondoka, nini inabaki?
Mavumbi.
Halo, nini inabaki?
Mavumbi.
Mavumbi. Manake Tuassume kwamba hili jiwe ni mwanadamu ameumbwa, amekamilika, hasongei, hazungumzi, hafanyi lolote. Alafu Mungu akapuliza pumzi, mara moja jiwe likawa Robinson. Sasa ili Robinson ageuke kuwa jiwe, pumzi inaondoka. Hili jiwe haliwezi kuzungumza, hili jiwe haliwezi kusongea, hili jiwe haliwezi kurudi kusaidia watoto wake, hili jiwe haliwezi kumpokea Yesu Kristo, manake pumzi ya uhai imeondoka. Kama imeeleweka nisikie ukisema amina. Pumzi ya uhai ikiondoka imeenda. Na ni kweli, Mwanzo 3:19, baada ya mwanadamu kuasi, Mungu akamtamkia maneno haya. Mwanzo 3:19, baada ya mwanadamu kuasi na kuanguka katika dhambi, Mungu akamwambia maneno yafuatayo. Soma tuende, Biblia inasemaje?
Inasema, kwa jasho la uso wako utakula chakula,
Sawa. Kwa jasho la uso wako utakula chakula. Wale ambao wanapenda kucheza kamari, Mungu alipanga kwamba watu wakule kwa jasho, kwa jasho. Si weke shilingi 20 utarajie milioni 20. Sawa, endelea.
hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe,
Maliza fungu kabisa. Kwa maana u mavumbi wewe, na mavumbini utarudi.
nawe mavumbini utarudi.
Sikiliza mwanadamu, Mungu anasema u mavumbi wewe, u mavumbi wewe. Nisikilize binti, umri wako umesonga, hupati mume, huenda kwa sababu ya maringo, umesahau u mavumbi wewe. By the way, kinachomfanya mtu avutie ni pumzi ya uhai. Pumzi ya uhai. Yaani ikiondoka pumzi ya uhai, nikwambie hutakaa karibu na huyo mtu. Nilikuwa nikifanya kazi mahali fulani miaka michache imepita, kukaa na binti fulani aliyekuwa anachumbiana na mzungu fulani. Huyo binti hiyo siku sijui ikawaje, wanasema ilikuwa imepangwa hiyo jinsi imekuwa. Nilikuwa nimemwona siku chache akipita pita hapo, mrembo, rangi yake nyeusi vizuri, American height wanavyosema, mzuri kabisa. Sasa huyu binti hiyo siku akawa yake imefika, omega yake imeangukia. Akaamka asubuhi, mwanzo akatundika nguo nyeusi. Baada ya kuvaa nguo nyeusi akachukua glasi ya pombe akanywa kiasi. Baada ya kunywa kiasi, kulikuwa na swimming pool, na ile swimming pool mahali kwa tunafanyia kazi inatoka shallow end ikienda deep end, ina slant ikienda hivi. Kwa hivyo ukiingia usipokuwa makini unaweza kuteleza kutoka huko ambapo kuko shallow na uingie deep end. Sasa yeye baada ya kulewa yule binti akaenda kuogelea. Bahati mbaya zilikuwa wakati ambapo watu wanafunga kazi. Cut the long story short, alionekana na mama in the next building kwamba kuna mtu huko amezama, amezama, ashazama mpaka ameelea, amerudi juu ya maji. Yule binti aliyekuwa mrembo alipotolewa ndani ya maji, mimi nakwambia ule urembo sikuona tena. Hukuona. Kasema kumbe na maringo yetu haya yote, kinachotufanya tuvutie, kinachofanya binti ukipita mahali wanaume ni pumzi ya uhai, ni pumzi ya uhai. Ikiondoka hakuna mwanamume atafanya hivyo. Hebu jaribu kufa kando ya mtu ambaye alikuwa anakutongoza kwa basi, uone kama atakapo. Mmetoka Mombasa vizuri, mnatembea, amekuwa akikutongoza. Kwa mfano ile ambayo Elda alikuwa anasema hapo kwa matatu, yule mwanamke angejaribu kukufa kando ya yule mtu, angeendelea na hizo story. Maana ule urembo hauoni tena, hauvutii. Hata jamaa zetu wakikufa tunavumilia kwa sababu ni jamaa zetu tu, lakini hawavutii, hawapendezi. Sasa Mungu anasema wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Kwa hivyo mavumbi yakirejea mavumbini, hakuna jinsi vumbi linaongea tena, hakuna jinsi vumbi linarudi kwa watoto wake, hakuna jinsi vumbi linakuja kufanya kumchagua Yesu tena, hakuna jinsi taombea vumbi lipatikane mbinguni. Mtu akifa anarejea mavumbini mahali alitoka. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Ieleweke hivyo. Kwa hivyo ndio maana Mhubiri 12 mstari wa 7, Sulemani anasema hivi. Mhubiri 12 mstari wa 7, ndio maana Sulemani anasema hivi. Soma, inasemaje?
Inasema, nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa.
Inasema nayo mavumbi huirudia nchi kama yalivyokuwa, Sasa hilo neno roho ndio linachanganya watu. Anasema mavumbi yanaeregea nchi na roho. Unajua neno roho, unajua Biblia haikuandikwa na Kiswahili.
Wala na Kizungu. Biblia imefanya kutafsiriwa kwa zile lugha ambazo ziliandikwa pale awali, Kiebrania, Kiyunani. Sasa lile neno ukiliangalia limetafsiriwa tofauti kulingana na muktadha. Kiswahili msamiati yetu ni michache, lakini neno rua kuna sehemu ambayo inamaanisha pumzi, yani breath, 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 si roho ambayo kitu tofauti na mwili. Kwa hiyo Biblia ikisema kwamba roho inamrejelea Mungu, inamaanisha pumzi ya uhai. Pumzi ya uhai inaregea kwa Mungu aliyeitoa. Mwili unaregea mavumbini. Mtu anakufa, pumzi inaregea kwa Mungu, mwili unaregea mavumbini, maisha yake yanatoweka, hana nafasi tena ya kufanya uchaguzi, amefikia hatima yake. Kwa hivyo mtu akifa, wapenzi, amekufa. Na kwa sababu ya hiyo, hebu sikia jinsi Mhubiri 3:19 na 20 anavyosema na Sulemani. Mhubiri 3:19 na 20, sikia jinsi anavyosema Sulemani. Teremka twende, Biblia inasemaje?
Mhubiri 3:19.
Amina.
Biblia inasema, kwa maana linalowatukia wanadamu,
Inasema, linalowatukia wanadamu,
linawatukia wanyama,
linawatukia wanyama.
Jambo moja la watukia, anavyokufa huyu,
Jambo moja la watukia, anavyokufa huyu mnyama,
ndivyo anavyokufa huyu,
ndivyo anavyokufa mwanadamu pia. Soma.
Naam.
Naam.
Wote wanayo pumzi moja,
Wote wanayo pumzi moja,
wala mwanadamu hana kitu cha kumpita mnyama,
Mwanadamu hana kitu cha kumpita mnyama, Yote ni ubatili.
kwa maana yote ni ubatili.
Asante. Ukimwona, sikiliza, nataka niseme a very extreme example ili uelewe. Ukimwona mbwa amegongwa na gari barabarani, ni sawasawa na maiti ya mwanadamu Makadara. Samahani Waafrika ambao wanathamini maiti. Ukimwona mbwa amegongwa na gari barabarani, yale maiti ya mbwa ni sawasawa na maiti ya mwanadamu Makadara, haina tofauti. Jinsi yule mbwa hawezi rejea kulinda boma ambayo alikuwa analinda, jinsi yule mbwa hawezi kurejea kunyonyesha mbwa watoto wake wadogo, ndivyo mwanadamu hawezi kurudi vile vile, manake wote wamekufa, wote wamekuwa maiti, wote ni sawasawa wanapokufa. Hivyo ndivyo Biblia inavyofunza. Na shetani ametuaminisha tofauti kwa sababu anataka tuamini ya kwamba tuna muda wa ziada hata baada ya kifo. Anataka tuamini ya kwamba tunaweza kuombewa baada ya kufa, tunaweza kuombewa msamaha kwa Mungu na tukakubalika mbele za Mungu baada ya kufa. Hapana, sikiliza mpenzi, nafasi yako ya kumchagua Yesu, nafasi yako ya kuchagua mahali utakuwa milele ni wakati bado uko hai. Tumia nafasi yako vyema. Bwana Yesu asifiwe. Tumia fursa zako vizuri, tumia kile ambacho Mungu amekupatia vizuri. Usihairishe hairishe ukombozi wako, usisukume sukume mbele kumpokea Yesu Kristo. Usiishi maisha ya kutojali, manake omega yako inaweza kuisha vibaya. Mwisho wako unaweza katika bila wewe kutarajia na kufikiria, inaweza kukatika jinsi ilivyo katika. Sasa swali ni kama watu wakifa wamekufa, huwa basi wanaenda wapi? Wanaenda wapi hao watu wakifa? Yohana 5:28 na 29. Wanaenda wapi hao watu wakifa? Wako wapi basi waliokufa? Babu yangu aliyekufa, je, yuko mbinguni? Je, yuko jehanamu? Je, yuko purgatory? Je, alichukua hali nyingine? Alienda wapi huyo aliyekufa, mpendo wangu? Yohana 5:28 na 29. Biblia inasemaje? Twende.
Msisitaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja, ambayo watu wote waliomo makaburini, Makaburini,
Saa yaja waliomo wapi? Watu wote waliomo makaburini, sawa,
wataisikia sauti yake,
wataisikia sauti yake, watatoka,
nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
sawa, Achia hapo. Watu wote waliokufa wako makaburini. Watu wote waliokufa wako makaburini. Huyo babu yako aliyekufa hakwenda mbinguni. Mhubiri aliyehubiri katika matanga akasema ana dance na angels, alikudanganya? Hapana, hapana.
Ungepata mifupa yake. Watu wote wakifa wanasalia makaburini, wanasalia hapo chini, hawaendi mbinguni. Na by the way, kama watu wangekuwa wakifa wanaenda mbinguni, mimi ningetamani kufa kitambo sana. Maanake ulimwengu umenichosa mie. Kwa nini niishi na kuna njia rahisi ya kukwepa matatizo ya ulimwengu huu twende mbinguni, mahali hakuna njaa, hakuna kifo, hakuna makaburi? Si tufe twende mbinguni sote kwa namna hiyo. Watu wakifa hawaendi mbinguni, watu wakifa hawaendi jehanamu, watu wakifa hawaendi purgatori, watu wakifa wanasalia makaburini. Hapo ndipo wanaposalia. Kwa hiyo, kwa mujibu wa Biblia, sikia, mtu akifa amekufa. Kwa mujibu wa Biblia, sikia, mtu akifa anabaki kaburini. Jamani, kama imeeleweka mpaka hapo, sinisikia wapendwa mkisema amina. Sasa mtu anasema, mhubiri, mafungu umeyasoma mazuri, nimeyaelewa, ninaamini, lakini mimi nyanyangu alikufa akanitokea, akaniongelesha, akanituma mahali na nikaenda hapo nikafuata jinsi aliniambia. Kwa nini unaniambia watu wakifa wamekufa, mhubiri? Mimi niliona. Unasema mhubiri, siku nyingine tunatoa maiti hapa Mombasa, tunapeleka Nyanza, tukafika hapa katikati kabla Voi, gari likakwama, tukamshusha maiti chini, tukamuongelesha, tukaregesha juu, gari likaendelea. Unasema mhubiri, siku nyingine tulisema labda hataki kwenda bara huyo, tukageuza kichwa chake kiangalie Mombasa, tukirejea kwa gari, gari likaendelea. Hivyo ni vituko vya watu wa kwetu wanafanya hivyo huwa. Unasema kwa nini watu wakifa wamekufa? Ni nini hiki ambacho unajaribu kusema? Kwani vitu ambavyo tunaona ni vioja, sivyo? Sikiliza, Wakorintho wa pili 11 mstari wake wa 14. Biblia inasemaje? Wakorintho wa pili 11 mstari wake wa 14. Biblia inasemaje hapo?
14 Wakorintho.
Inasema, wala si ajabu,
wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza,
maana shetani mwenyewe hujigeuza
awe mfano wa malaika wa nuru.
Awe mfano wa malaika wa nuru. Sikia, shetani ana nguvu ya kufanya muujiza, haswa akielewa ya kwamba wewe huliamini neno la Mwenyezi Mungu, atakuchezea kisawasawa, atakuchezea. Kwa hivyo huyo uliyemwona, nisikie kwa makini, huyo uliyemwona katika ndoto atakutokea, atakuzungumzisha, sio jamaa yako aliyekufa, hilo ni pepo. Akitokea usiku wa leo tena, kemea katika jina la Yesu Kristo. Usiongee na watu waliokufa, haya ni mapepo. Unajua shetani alipoanguka kutoka mbinguni alianguka na thuluthi ya malaika. Thuluthi si kidogo, maanake mbinguni malaika walikuwa elfu, elfu, kumi elfu juu ya 10,000, wengi sana. Kwa hivyo thuluthi ni wengi sana. Alivyoanguka nao hapa chini, hao ndio tunawaita mapepo. Ukisikia mtu ameingiwa na pepo, ni wale malaika walioanguka na shetani kutoka mbinguni. Sasa kitu shetani huwa anafanya, anachukua sura ya jamaa yako, anaitundika kwa mmoja wa malaika wake walioanguka, anajitokeza kwako kama jamaa yako. In real sense, ni pepo, sio jamaa yako aliyekufa. Ninasema tena, akikutokea usiku wa leo, kemea katika jina la Yesu Kristo. Usiongee na watu waliokufa, usiongee nao kabisa, manake hao wameenda, wameondoka, hawana sehemu tena juu ya chochote kinachofanyika chini ya jua. Lakini sisi tulio hai, natamani niwatie moyo wapenzi, ya kwamba tuna nafasi ya kipekee ya kuhakikisha muda huu tulio hai tunautumia vizuri, kwa sababu kifo ni kama usingizi. Kifo ni kama usingizi. Sikia jinsi Yesu anazungumza, Yohana 11 mstari wa 11 hadi 14. Kifo ni kama usingizi. Hivi ndivyo Yesu anavyosema. Soma twende, Yohana 11 mstari wa 11 hadi 14. Inasemaje? Twende.
11.
11 hadi 14. Amina.
Biblia inasema, Aliyasema hayo, kisha baada ya hayo, akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala,
Sawa. Kisha baada ya hayo, akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala. Sawa, endelea.
lakini Ninakwenda nipate kumwamsha.
Ninakwenda nipate kumwamsha.
Basi wale wanafunzi wakamwambia, "Bwana, ikiwa amelala, atapona."
Wakamwambia, Bwana, kama amelala, Atapona. Maanake walijua labda ni mahututi, ugonjwa umemlemea, atapona tu. Sawa, teremka.
Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake.
Alikuwa amenena habari ya mauti, yani kifo chake. Sawa, twende.
Nao walidhania ya kuwa ananena habari ya kulala usingizi.
Sawa, maliza kabisa.
Basi hapo Yesu akawaambia waziwazi,
Basi Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa.
"Lazaro amekufa."
Achia hapo, sikiliza. Kifo ni kama usingizi. Jinsi huwa ukilala haujui kitu kinachoendelea, haufahamu kitu kinachotokea, ndivyo kilivyo na kifo. Unajua tukiwa watoto wadogo ulikuwa unalala usiku alafu unaota kama mnatembea na marafiki, alafu mnafika mahali naambia, hebu someni kidogo, mningojee niende haja ndogo. Wangapi waliota ndoto kama hiyo? Alafu wakisimama wanakusubiri, wewe unaanza kwenda haja ndogo. Alafu nilikuwa nashangaa hiyo ndoto ilikuwa inaisha ka, unagundua nimeenda haja ndogo juu ya kitanda, viboko vinanisubiri asubuhi. Unajua kama ungejua uko juu ya kitanda haungewahi kwenda haja ndogo hapo juu. Maanake kifo ni kama usingizi, haujui. Wangapi wamewahi kulala wakiamka asubuhi wanasema kumbe mvua ilinyesha? Wangapi? Ndivyo ilivyo, mtu akilala hajui kinachoendelea. Niwaulize, ili mtu aliyelala ajue kitu kinachoendelea, nini inapaswa kufanyika?
Amke.
Mnafikiria sana. Swali hilo, jibu la hilo swali ni dogo sana.
Amke.
Huyu Eric hapa tayari amejibu, lakini nataka nisikie kutoka kwenu. Mtu aliyelala ili ajue vitu vinavyoendelea anapaswa kufanya nini? Kuamka ama kuamshwa ukipenda. Asipoamshwa hawezi kujua kile ambacho kinaendelea. Unajua kuna watu wako na depression, mental health imewatatiza kiasi cha kwamba hata jani likianguka juu ya bati lao usiku analala anasikia yeye. By the way, kama unalala usiku na jani likianguka unasikia, uko na shida. You have a problem. It means haulali usingizi mzuri. Hiyo nimemwachia mwalimu wa afya. Kuna tatizo mahali. Usingizi unapaswa kuwa usingizi, ulale kabisa kama mtoto mchanga, mwili ujirudi, mwili ujitengeneze, na ukilala ni sawasawa na mtu aliyekufa. Hivyo ndio Biblia inafunza. Lakini sikia sasa, mtoto wa Mungu anapolala ni sawasawa, anapokufa samahani, ni sawasawa na yeye amelala mikononi mwa Yesu Kristo. Mtoto wa Mungu anapokufa, yule ambaye amempokea, yule ambaye amemkubali maishani, huyo analala mikononi mwa Yesu Kristo. Na tarumbeta ya mwana itakapolia mara, milele kutakapopambazuka, nao wa haki watakapokusanyika ng'ambo, Yesu atakapowaamsha wateule, naye pia ataamshwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana unahitaji kusalimisha omega yako. Unastahili kuhakikisha mwisho wako utakuwa salama, na njia moja ya kuhakikisha mwisho wako uko salama ni kuachia maisha yako mikononi mwa Yesu Kristo. Sio njia moja, njia pekee ya kuhakikisha kwamba mwisho wako ni salama ni kuachia maisha yako mikononi mwa Yesu Kristo. Watoto hufa wa umri mdogo, vijana hufa, kijana usichezee maisha yako, wazee hufa, usichezee maisha yako. Hata wanaambia watu, si guarantee mimi Robinson nimalize hubiri la dakika 40 na niende. Mungu akimalizana na mimi na anajua ajenda yangu na yeye imeisha, utaona microphone hii kando na mwili wangu kando, kwisha. Sio guarantee umalize kusikiza hubiri na uamke kwenda kitini urejee kwako nyumbani. Sio guarantee. Shetani hataki tufikirie hivyo, manake anajua tukifikiria hivyo kila sekunde ya maisha yetu itakuwa muhimu. Manake nikuulize, nani anataka afe kwenye kitanda cha zinaa?
Kuna.
Na ule uzinifu jinsi unashiriki, je, unatamani siku moja radi ipige hiyo nyumba ama gasi ilipuke ufie katika kitanda hicho? Huwezi kutamani. So the devil ili akufanye upumbazwe katika dhambi, huwa anakwambia bado una muda, bado una muda, zini tu, zini tu, utatubu kesho, zini tu, utatubu kesho. Na shetani ni mjanja, huwa anakuficha, anakutumia, anakutumia. Akigundua umefika hatamu ya kwamba mguu mmoja unafikiria Kujitoa kwa Yesu Kristo. Mwingine bado uko huku, wakati mwingine huwa anakuua. That's what it does. Hakikisha umejisalimisha mikononi mwa Yesu Kristo. Ndio maana Yesu akasema Yohana 11 mstari wa 25. Samahani kwa kuchukua dakika chache zaidi kidogo. Yohana 11 mstari wa 25, Yesu akasema hivi, soma tu.
Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo
Akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo Na uzima.
na uzima. Yeye aniaminie mimi,
yeyote anayemwamini Yesu, ajapokufa Atakuwa anaishi.
ajapokufa, atakuwa anaishi.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Siri ya kusalimisha omega yako, nisikilize, siri ya kusalimisha mwisho wa maisha yako, siri ya kuhakikisha uko na mahali pema peponi. Unajua watu wanatumia kipengele hicho vibaya. Unajua peponi wanatumia ndugu zetu kumaanisha paradiso. Sawa, mimi nakubali kuna mahali pema peponi, lakini mahali pema peponi unaweza kupapata tu kama umempokea Yesu kabla ya kufa.
Amen.
Kuna mahali pema paradiso, Yesu amekuandalia, Yesu amekuhifadhia, lakini siri, mpokee Yesu kama bado una uhai. Mpokee Yesu kama bado una nafasi. Mpokee Yesu kama bado una pumzi ya uhai katika kiwiliwili chako. Ndio maana Mhubiri 9 mstari wa 10, hatutasoma kwa sababu ya muda, inasema lolote mkono wako unaolipata kulifanya, ulifanye na nguvu zako zote, maana hakuna kazi, hakuna shauri huko kaburini, huko kuzimuni uendako. Nafasi yako ya kumpokea Yesu ni wakati huu, bado uko hai. Wacha kuhairisha. Dhambi ni tamu, sawa. Anasa za ulimwengu zinavutia, sawa, lakini Yesu na kumpatia maisha yako inavutia zaidi. Ni muhimu zaidi. Salimisha omega yako kwa Yesu Kristo. Waimbaji wanapokuja, niruhusu niwapatie kisa cha mtu mnayemjua ambaye alikuwa na maisha mazuri tu. Alizaliwa akiwa kama jinsi mimi na wewe tulizaliwa, akawa na alfa ya maisha yake, alfa mwanzo, akakua, akafundishwa makanisani na hapa na pale, lakini alipofika umri ule wa ujanani akapata ushawishi mbaya na vijana, hatimaye akaingilia uwizi, akakamatwa, akafungwa jelani. Ile Ijumaa Yesu alipokuwa anaenda kusulubiwa, na yeye alikuwa amekatiwa kifo aende afe, kwa sababu ya kushawishiwa jinsi isiyokuwa, kwa sababu ya kufuata marafiki ambao hawastahili, walikoroga maisha yake hapa na pale. Lakini ile Ijumaa Yesu alipoenda kusulubishwa, yeye pia alikuwa afe. Akiwa kando ya Yesu Kristo msalabani, akamsikia mwizi mwenzake upande wa kushoto akikejeli na kukemea. Yeye akasema, nimebaki na nafasi chache tu ya kusalimisha omega yangu. Nimebaki na nafasi chache tu ya kuhakikisha mwisho wangu ni salama. Akamgeukia Yesu akamwambia, unikumbuke. Akamgeukia Yesu akamwambia, unikumbuke. Na Yesu akampatia ahadi, akamwambia, hivi leo tukiwa na wewe msalabani, na kupatia hakikisho utakuwa na mimi paradiso. Hata wewe mwisho wako unaweza kuwa salama. Hata mimi mwisho wangu unaweza kuwa salama. Maanake Yesu anasema hivi, kifungu chetu cha mwisho, Ufunuo 21 mstari wa 6. Yesu anasema hivi, kwa wewe ambaye huenda unahisi unaogopa kifo, unachezea maisha yako hapa na pale, hautaki omega yako iwe salama, Yesu anasema hivi, Ufunuo 21 mstari wa 6. Anasemaje Yesu?
Akaniambia, imekwisha kuwa.
Akaniambia, Imekwisha kuwa.
Mimi ni Alfa na Omega.
Yesu anasema mimi ni Alfa na Omega. Sikia, kama Yesu alianzisha maisha yako, mruhusu ayahitimishe. Kama Yesu amekuwa akiyaendeleza, mruhusu ayafikishe mwisho. Maanake anasema yeye ni Alfa na Omega. Maliza Mwanzo.
Mwanzo na mwisho.
Mwanzo na mwisho.
Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemi ya maji ya uzima bure.
Asante, achia hapo. Yeyote mwenye kiu Yesu anasema na aje. Manake Yesu anaweza kusalimisha maisha yako na mwisho wako wa kipekee. Tulipokuwa Pathfinders, tulikuwa tunaimba wimbo fulani unasema, twawaletea habari njema, sikilizeni na msisahau tena, mnapolala na kuamka mnakaribia kaburini mwako. Alafu ilikuwa nasema utalala wewe kaburini ukifunikiwa kitambaa cheupe, na vitu vyote ulivyo navyo havitakuwa vya thamani kwako. Nasema marafiki watakutoroka wakisema eti mzikeni haraka, watu wote wataomboleza. Je, utakuwa mahali pa nani? Kisha sasa nyingine ilikuwa nasema hata uwekwe kwenye jeneza lililotengenezwa kwa thamani sana na uombewe maombi marefu, usipotubu jehanamu inakungoja. Nachokwambia usiku wa leo, kama unataka kufa upande ulio salama, kama unataka mwisho wako uwe vizuri, yasalimishe maisha yako kwa Yesu Kristo. Huenda mazishi yako kusiwe na catering kama zile za kwetu za Ujaluoni. Huenda mazishi yako kusiwe na hearse. Huenda kusiwe hata na jeneza zuri. Huenda ufungwe katika mkeka na urushwe kwenye shimo. Lakini kama umelala mikononi mwa Yesu Kristo, sikia, kama umelala ndani ya Yesu Kristo, Yesu atakaposhuka, waliokufa katika Kristo wakifufuliwa kwanza, hata wewe utafufuliwa.
Amen.
Hakikisha omega yako ipo salama. Karibuni wana waimbaji. Hakikisha omega yako ipo salama. Yule aliyemfufua Lazaro ndiye amepeana hakikisho kwamba wote watakaolala ndani yake atawafufua. Nafasi yake ya kipekee ni kumpokea, kumfanya Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nafasi yake ya kipekee ni kumkubali afanye kusudi lake maishani mwako. Kwa nini sasa wote wanaosema Yesu, natamani kusalimisha omega yangu kwako, ya kwamba kama nitalala usingizi wa mauti, Yesu, nilale upande wako. Kama ndilo ombi lako usiku wa kipekee, kwa nini usisimame kwa ujasiri sasa na upige hatua kuja hapa karibu tunapoomba pamoja? Njoo unayesema Yesu, usiku wa kipekee nakabidhi maisha yangu kwako, ili kama nitalala mavumbi ya ardhi kabla hujakuja mara ya pili, nilale mkononi mwako. Njoo, tembea, songea karibu sasa, tuombe. Njoo, njoo kabisa bila wasiwasi. Hata wewe ondoa jiwe kwenye moyo wako, ugumu huo wa moyo ondoa kabisa, maanake Yesu anataka ahakikishe mwisho wako uko salama. Amina. Nafasi yako ni hii, usipuuzie bure tu, usipuuzie bure. Basi muda huu niwaalike wale wote tena kwa mara nyingine. Nilisema nitakuwa ninawaita kila jioni, ni kwamba tu tuwakabidhi mikononi mwa Yesu Kristo, na pia ninawaita ili mwatie moyo wale ambao hawajakuja. Kama umejitoa na unataka tena mara nyingine ujiunge na wale ambao wamejitoa, Vikundi vyote viwili hivyo, unatamani kujitoa kwa Yesu ama ulishajitoa tayari? Njoo sasa tuombe na wewe. Tembea tu uje, tembea tu uje tena kwa mara nyingine, sikuchoshe. Wewe njoo tu, wewe njoo tu bila wasiwasi. Unatamani kujitoa kwa Yesu siku ya kipekee, kuna ubatizo wa kipekee Sabato hii, ubatizo utakao kuandaa uanze maisha mapya. Njoo, unayetaka kubatizwa, njoo, njoo, unayetaka kubatizwa, tembea, tembea uje, tembea. Mungu awabariki watoto, Mungu awabariki watoto kabisa. By the way, zungumza na mtoto wako, ana umri wa miaka 13, 12, anaweza kumpokea Yesu Kristo huyo. Mshawishi, mtie moyo ajitoe kwa Yesu kungali mapema. Nawe njoo, wewe ambaye umebaki, njoo sasa. Njoo ujitoe kwa Yesu. Njoo, tembea kwa ujasiri. Njoo, Yesu anakuita. Njoo kabisa. Nafasi yako ni hii, usipuuze. Unajua ni kwa nini Yesu ameweka mkutano huu hapa kwako? Hii nafasi yako, salimisha uso wa maisha yako salama tu. Amina. Njoo jitoe kwa Yesu, tembea uje. Jiunge na hawa, tembea. Tembea uje. Wimbo huo ukiisha tutakuwa tukiomba. Wimbo huo ukiisha tutakuwa tunaomba sasa. Wewe njoo tu. Tembea uje kabisa. Nani amesalia nyuma? Hujabatizwa, hujampokea Yesu, ni nafasi yako hii. Hiyo sauti unaisikia ni Yesu anazungumza na wewe, sio Robinson. Msamiati wako hauwezi kukuvuta kabisa, ni Yesu tu. Njoo wewe, tembea, tembea kabisa. Leo ukisikia sauti yako usifanye moyo wako mgumu, haujui kwa nini Yesu amekuita sasa. Njoo. Tembea kwa ujasiri, njoo. Kuna tumaini ng'ambo ya kaburi. Wote waliokufa katika Kristo wana nafasi tena nyingine. Amina, amina, amina. Ninapompatia Mchungaji Paul Mnene kipaza sauti atukabidhi mikononi mwa Yesu, natamani nikwambie, je, unajua Mungu alikuwa anaweza kukatisha mkutano huu jana? Angeweza kuruhusu spika zote ziungue jana, tusiendelee. Lakini alijua wewe unapaswa kuokolewa leo. Alijua wewe bado anakuhitaji leo. Angeweza kunifanya mimi niwe mgonjwa nisije kuhubiri leo, ama wanenaji wasipatikane, lakini amehifadhi afya zetu kwa sababu yako. Anataka wewe usikosekane katika uzima wake wa milele, manake anataka omega yako iwe salama. Inapoitwa leo, usifanye moyo wako mgumu. Inapoitwa leo, usikaidi sauti ya Yesu Kristo. Mchungaji anapoomba, kama tusemavyo kila siku, wewe una nafasi na ruhusa ya kuja, una ruhusa ya kutembea kwa ujasiri. Hakikisha omega yako iko salama. Karibu mchungaji.
Tena Mungu, tuko mbele ya uwepo wako kwa sababu ya neno hili. Sauti imesikika hakika. Watoto wako waijuao sauti yako, naamini watajitokeza kwa wingi kwa ajili ya ubatizo wao hapo siku ya Sabato. Ninajua Mungu ya kwamba neno lako kama ulivyosema halitarudi bure, bali litakwenda kuzaa matunda ya roho za watoto wako ambao wanapotazama hatima yao, omega yao, wanataka ikawe ya salama. Bwana, jitukuze kwa injili hii inayohubiriwa katika viwanja hivi, kwa kujiitia watu wako wewe mwenyewe wakaweze kusikia sauti hii na kuitika, maana Baba itapo tunaitika. Uwepo wa nguvu zako Mungu tawale kila aliyesikia neno hili, na ninaamini Mungu kwa sababu uliwafia wote msalabani, wale ambao bado wanasita sita katika kujitoa, wakifikiria hiki na kile, wape wepesi wa kufanya maamuzi kungali mapema, ili Mungu akaweze kuweza kuzisaidia roho zao na kuziokoa nafsi zao na jehanamu ya moto. Baba, ninaamini ya kwamba sauti hii kamwe haitasikika bure, bali itakwenda kuzaa matunda 1,000, 100, 100 na matunda tu mengi, ili watoto wako wakaweze kuujia uzima wa milele. Tukuzwa katika kila jambo, ni katika Kristo tunaomba. Amen.
Basi asanteni, Mungu awabariki, muwe na usiku mwema. Wale ambao majina yao hayajachukuliwa yachukue. Hawa watoto unapochukua majina waandike miaka kando, ndio tuweze kujua nani anaenda kubatizwa. Unapochukua watoto andika miaka kando.
Asante. Kabla sijampatia Elda, Kesho kuanzia saa 10 nitakuwa hapa ili kuanza kuwaona wale watu wa ubatizo, nianze kuwaandaa na mapema. So kuanzia kesho saa 10 tunapokutanika kwa ile darasa letu, nitakuwa